Pendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Shirika ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Mungu ni mwema na kila wakati.
kila wakati, Mungu ni mwema na hiyo ndio asili yake.
Tumpe Mwenyezi Mungu sifa na shukrani kwa adhimisho la misa hii takatifu. Basi kama nilivyotangulia kusema, tunaadhimisha adhimisho la misa takatifu, misa ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kesho ndio mahafali na leo tunamtanguliza Mwenyezi Mungu kwa adhimisho la misa hii takatifu. Na kushukuru ni kuomba tena. Kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya vijana wetu wa kidato cha 4, basi ni kumuomba tena mafanikio kama wao walivyofanikiwa na wengine wafanikiwe, lakini kuendelea kumuomba tena basi ile furaha yao ikamilike kwa wote kupata daraja la kwanza single digit. Nakumbuka Baba Askofu alipotembelea hapa. Mnakumbuka sio wanangu? Mnakumbuka? Kama mnakumbuka, hebu rudieni basi yale maneno ambayo Baba Askofu aliwaambia kila mwanafunzi wa hapa shuleni anapaswa kuyarudia kila siku mpaka atakapotoka hapa shuleni. Hebu rudieni yale maneno ambayo Baba Askofu aliwaambia.
We are praying and aiming at Division 1, Division 2, 3 and 4. Never in our school.
Sasa watasema upande huu kwa sababu ya mwangwi, watasema mkono wangu wa kulia, wakimaliza watasema mkono wa kushoto, alafu baadaye shule nzima. Haya, mkono wangu wa kulia, 1 2 3.
We are praying and aiming at Division 1, Division 2, 3 and 4. Never in our school. We are praying and aiming at Division 1, Division 2, 3 and 4. Never in our school.
All of you.
We are praying and aiming at Division 1, Division 2, 3 and 4. Never in our school.
Basi hiyo ndio ile kauli mbiu ambayo Baba Askofu amewapa kwa mwaka huu, na alisema anaendelea kuombea, anawapenda, anaipenda shule yetu, na sisi ndio sala yetu, tunawapenda, tunawaombea. Na mnapotamka hivyo, wakufunzi wenu, walimu wako pale, kwamba hiyo division 1 haiwezi kupatikana bila kuunganika pamoja nao, lakini zaidi sana kufanyia kazi kile ambacho wanakifundisha. Basi katika muunganiko huo tunaweza tukamshangaza Baba Askofu. Mnakumbuka nilipitisha maiki kila kidato, tukasema mtamshangaza nani? Baba. Hebu rudieni kwa sauti wote, tutamshangaza Baba.
Tutamshangaza Baba.
Tena.
Tutamshangaza Baba.
Once again.
Tutamshangaza Baba.
Sasa mnamshangazaje? Kwa kuhakikisha kwamba mnafaulu vizuri. Unajua kuna kufaulu na kufaulu vizuri, kwamba basi yeye anawaombea mfaulu vizuri, na ndiyo nia ya taasisi hii, sio lengo lingine kabisa. Mambo mengine yote yanaweza yakapatikana kule nyumbani kwetu, lakini huwezi ukajiwekea shule yako mwenyewe huko nyumbani. Sawa, kuna kusoma na online na nini, lakini at the end of the time lazima uende mahali fulani ufanye mitihani. Kumbe lengo ndio hilo, tunaposali sadaka hii ya misa takatifu kuwaombea. Viko vidato vya mitihani, kidato cha 4, kidato cha 2, kidato cha 6 nao wanakaribia, lakini na wengine wote, kwamba mnapokuja kufaulu huku mwishoni, mafanikio yanaanza tangu kule mwanzo. Kufaulu ni mchakato. Naomba tuseme kufaulu ni mchakato.
Kufaulu ni mchakato.
Na sio kazi ya siku moja.
Na sio kazi ya siku moja.
Naona ni mchakato. Kama vile ilivyo kwenda mbinguni ni mchakato, kwamba huwezi ukaamka siku moja ukateleza ukajikuta huko mbinguni. Never. Lazima ufanyie kazi wokovu wako kusudi sasa siku ya mwisho uweze kuvuna matunda. Kwa hiyo kufaulu pia ni mchakato, sio zoezi la siku moja kwamba unakazana Tangu unapoingia hapa shuleni unafanya yale yanayokuhusu, alafu unamuomba Mungu naye anafanya sehemu yake. Ni kama kusema unafanya 50% yako na Mwenyezi Mungu anafanyia asilimia yake 50, ukiunganisha basi mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kumbe kila mmoja ajitahidi. Kwa hiyo tunasali sadaka ya misa takatifu, misa ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na neno la Mungu Wathesalonike wa kwanza anatuambia furahini siku zote, furahini siku zote na ombeni bila kuchoka. Lakini zaidi sana anasema shukuruni kwa kila jambo. Tushukuru kwa kila jambo kabisa. Tunashukuru kwa zawadi ya maisha. Mwenyezi Mungu amekuumba jinsi ulivyo, basi alafu akakujalia afya, afya njema, alafu akakujalia elimu, basi na sasa hawa wamefika kidato cha 4, wanajiandaa kumalizia. Sasa wanamshukuru Mungu. Kumbe tunapoambia tushukuru kwa kila jambo, wakati mwingine linaweza likaja hata jambo ambalo pengine sio la kupendeza sana. Mungu anakuja kwa namna zote, namna ambazo pengine zinafurahisha au wakati mwingine ambazo hazifurahishi, lakini yote ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo kabisa. Hata wakati mwingine inaweza likatokea jambo ambalo sio la kufurahisha, lakini Mungu anataka kusema nawe na kukupa ujumbe fulani katika hilo. Kwa hiyo kumbe tunaambiwa basi tushukuru kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu katika Kristo, kwamba watu wawe watu wa shukrani. Na sisi tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya shule hii. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wanafunzi, kwa namna ya pekee kidato cha 4 ambao ndio amekuwa sababu ya sisi kukusanyika hapa. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya wanafunzi wengine wote ambao wanasoma hapa shule ya sekondari ya wasichana Kibosho. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya uongozi mzuri. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya walimu wanaojitahidi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mnafikia malengo yenu. Tunawashukuru wafanyakazi wote. Katika vijana hawa kufikia kidato cha 4 wako wengi wamechangia, wengine hata hawaonekani. Wazazi wao kule nyumbani wanaombea, ndugu jamaa na marafiki, wengine kule wanahangaika, sister kule infirmary, afya ikiumba kidogo, unaona kabla ya darasani wanakimbia wanaenda pale, wanapata dawa pale, alafu afya inarekebika, wanarudi darasani. Basi saa 4 mchana mnaenda pale bwaloni pale, mnaenda kusalimia pale, kuna yanayewajibika pale, huwezi kusoma bila kuwa umekula. Basi wanaenda pale, wanakaa kule jikoni kuhakikisha tangu asubuhi breakfast mpaka dinner kila kitu kiko vizuri, kwamba wewe ukitoka darasani ukienda pale usipungukiwe chochote. Daktari, nakushukuru nilikuja, basi ukanipa dawa nikapona. Lakini kumbe ukasahau kabla hajakupa dawa, pengine alikuandikia uende uchukue vipimo, upeleke damu yako, upeleke maabara. Yule mtu wa maabara haonekani kabisa, huwezi kumuona. Alafu akaenda akapima damu yako kwa microscope, akaona una malaria 3. Alafu akaandika pale, alafu akamrudishia daktari, daktari akaona, alafu baada hapo akakuandikia dozi, ukaenda ukaitumia ukapona. Basi wewe unasema basi daktari ndio ameniponya. Kumbe hata yule daktari asingeweza akakuandikia dawa kama hajajua shida ulionayo. Kwa hiyo wale wako kule maabara wamejifungia huko, hawaonekani, wagonjwa hawawaoni, lakini wapo na wana mchango mkubwa katika mgonjwa kupona. Kwa hiyo kumbe na ninyi kidato cha 4 ni watu wengi wamechangia mkafikia hapa mlipo. Basi naomba tuwapongeze hao wengine wote ambao wamechangia mchango wao mkafikia hapa mlipo. Tuwapigie makofi matatu. Tuwapigie makofi matatu wote. Asanteni. Basi namna nzuri sasa ya kuhakikisha kwamba na nyinyi mnarudisha fadhila na wao wafurahi ni ninyi sasa kufikia malengo yenu. Watakapoona basi mmefaulu vizuri, basi watasema kumbe kazi yetu haikupotea bure, hatukufanya kazi bure, tuliwekeza alafu tukaja tukavuna. Hiyo ndio furaha pia ya wazazi ambao wanajitoa usiku na mchana, wanafunga mkanda Kujinyima kwa ajili ya kulipa ada ili wewe uweze kusoma na matumizi mengine. Kwa hiyo tujitahidi kila mmoja kusudi tuweze kufikia malengo hayo. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Basi Mwenyezi Mungu anatuambia katika mpango wake huo, basi ili muweze kufanikiwa. Neno la Mungu limeendelea kutuambia kwamba jitengeni na ubaya wa kila namna. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Huwezi kuchanganya ubaya na wema ukafanikiwa. Kwa hiyo vijana wetu tunawaombeeni basi mumche Mungu, muendelee kumcha Mungu, sio wakati huu tu ambao mlikuwa hapa, lakini hata mtakapokuwa katika familia zenu pia jitengeni na ubaya, kwa maana dunia ambayo mnaiendea basi ni dunia ambayo ina machafuko mengi ya kila namna. Mnapaswa kuwa na busara katika kuchambua ni lipi la kufanya na ni lipi la kuacha. Basi Mwenyezi Mungu anatuambia jitengeni na kila ubaya. Yale ambayo mmekuwa mkiyapata hapa shuleni ambayo yakawasaidia mkafika hapo, mnapotoka hapa msiache hapa, muhakikishe kwamba mnaenda nayo pia, ili muendelee kupeperusha bendera ya Mama Kibosho kule ambako mtakapokuwa. Baadaye tutakaposikia matokeo yenu, basi tuweze kufurahi, muweze kupiga hatua kwenda kwenye ngazi nyingine kabisa. Lakini hamwezi kufanikiwa hilo kama hamtajitenga na ubaya. Kwa maneno mengine, basi hamwezi mkamkumbatia Mwenyezi Mungu na shetani kwa wakati huo huo. Lazima kumchagua Mwenyezi Mungu awasimamie, awaongoze katika nia hiyo njema. Ukishakuwa na hiyo nia yako njema, iombee. Sasa naendelea kusema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe, muwe kamili bila lawama. Sikubali kulaumiwa mahali popote kwa sababu yoyote ile. Jitahidi kukwepa lolote ambalo utakalotenda likaja likawa lawama kwako. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina, Padre.
Zaidi sana basi niseme, kabla ya kutenda jambo lolote ufikiri kwanza, kwa sababu kila utakachokitenda utawajibika na matokeo yake, au yakiwa chanya au yakiwa hasi. Kumbe lile unalolitenda jiulize, ili linanipeleka kwenye matokeo ambayo ni chanya au ni hasi? Kama ni matokeo hasi, basi hilo unaliacha. Kama ni matokeo chanya, basi unalifanya. Kumbe endeleeni kumcha Mungu, kuwa na hofu ya Mungu. Mungu aendelee kutawala maisha yenu. Somo la Injili linaongelea pia kuhusu shukrani, shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kwamba sisi binadamu tunapoomba tunaomba basi ili tupate, lakini tukishapata tunasahau kushukuru. Kama tulivyosikia hao wakoma 10, wakati Yesu anapita walipiga kelele kwa sauti kabisa wakimuomba Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Lakini sasa baada ya kupata wakasahau kuja kushukuru. Tusifanane na hao, ila tufanane na huyu Msamaria mmoja aliyerudi kuja kushukuru. Akamwambia Yesu asante, akamwangukia miguuni pake, akapiga magoti, akaomba, akashukuru, kwa sababu sasa analinganisha hali aliyokuwa nayo na baada ya kupona. Wale wengine wakaona hitaji lao limeshakamilika, na kwa hiyo hakuna sababu ya kuja kushukuru. Kila wakati tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo kama tulivyoambiwa. Tukimshukuru Mungu, tunachokionyesha ni kwamba sio sisi wenyewe tumeweza kuyafanya yakawa jinsi yalivyo. Mtu anayetoa shukurani kwa Mungu, anayeshukuru ni mnyenyekevu. Mtu asiye na shukurani kwa Mwenyezi Mungu, huyo ana kiburi. Na mtu mwenye kiburi ana majivuno. Anaona jinsi nilivyo na mafanikio nilionayo ni kwa nguvu zangu. Lakini sisi sote hapa kama shule tuko hapa kumshukuru Mungu. Na huu ni unyenyekevu kuonyesha kwamba sio sisi peke yetu. Kama nilivyosema, mmefikia hapo mlipo ni pamoja na baraka na neema za Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo mtu anayeshukuru ana moyo wa unyenyekevu.
Endeleeni kuwa na huo unyenyekevu kama Msamaria alivyorudi akaja akamwangukia Yesu akampigia magoti akamshukuru kwa sababu ya ule wema aliyoutenda katika maisha yenu kila wakati. Basi muigeni na muendelee kuwa watu wa shukurani. Msifu Yesu Kristo. Basi nimalizie kwa kuendelea kuwatakia matashi mema. Mnaanza mtihani wa mwisho tarehe ngapi? 13 mwezi wa 11. Ni muda gani umebaki sasa hivi? Mwezi mmoja na siku 12. Basi kama ambavyo tumekuwa tukiwaombea, hiyo ndiyo nia yetu. Lengo letu ni kuona mnafanikiwa. Tunaendelea kuwakabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili muweze kufanya mitihani yenu kwa utulivu, awajalie afya njema na matokeo mazuri ili furaha yenu iweze kutimia. Lakini sio furaha yenu tu, mnapofaulu vizuri ni furaha kwa walimu wenu, ni furaha kwetu sisi walezi wenu, ni furaha kwa wazazi na walezi. Wanaona kwamba wamewekeza, hawakupoteza bure, wamepanda na sasa wanavuna. Tunaombeeni maandalizi mema siku zilizobakia. Basi na wale wa vidato vingine waendelee kujiandaa. Lakini na kuanzia kidato cha kwanza pia tunapoelekea mwishoni mwa mwaka tunajiandaa kwa mitihani ya mwisho pia. Jitahidi kufanya vizuri, usijitekeze kwa sasa hivi. Huu ni muda wa kazi, sio muda wa kupumzika. Usijihurumie, kuna muda utafika tu wa kuja kujihurumia. Hakikisha unamfanya mzazi wako awe na tabasamu atakapopokea ile karatasi yako ya matokeo, kusudi anapokuaga kurudi tena Januari aweze kuambia mwanangu, nenda kafanye tena vizuri kama ulivyofanya. Lakini hata ikitokea kuna mahali ambapo pengine hukufanya vizuri sana, bado usikate tamaa, bado kuna second chance, kuna nafasi kubwa. Ni kujitathmini, ni wapi ambapo nilifanya vibaya nikakosea, alafu nafanya marekebisho. Kumbe tunawaombea neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika adhimisho la misa hii takatifu, na tunaiombea hata shughuli ya kesho pia ya mahafali iweze kufanyika vizuri. Tunawaombea na wazazi, ndugu jamaa na marafiki na walezi wanaosafiri kutoka mbali na karibu, waweze kusafiri salama, waweze kufika ili tukio la kesho liweze kufanyika kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni tena vijana wetu wa kidato cha 4. Naomba tusimame kwa sala za maombi.
Tambe tata yoka nazongolaga na mbele yo tambe tata yoka nazombolaga na mbele yo na mbele yo tata nazombolaga na mbele yo tata nazombolaga.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunaiombea shule yetu ufaulu mzuri katika mitihani ya taifa pamoja na mitihani mingine yote. E Bwana.
Twakuomba Baba Mungu wetu we, utusikie twakuomba Baba Mungu wetu we, utusikie, utusikie Baba Mungu wetu we, utusikie Baba Mungu wetu we.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunaombea wazazi wetu pamoja na wasafiri wote mwangaza na utangulizi wa Roho Mtakatifu katika safari zao ili waweze kuwasili salama. E Bwana.
Mama Bikira Maria, tunaombea yatima, wajane, wagonjwa na wote wenye shida mbalimbali. Mungu Baba awalinde na kuwaongoza siku zote za maisha yao. Ee Bwana.
Twakuomba Baba Mungu wetu we, utusikie. Twakuomba Baba Mungu wetu we, utusikie, utusikie Baba Mungu wetu we, utusikie Baba Mungu wetu we.
Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, tunamwombea mkuu wetu wa shule, walimu na walezi wote. Mungu awabariki na kuwazidishia baraka katika kazi za mikono yao. Ee Bwana.
Tambe tata yoka nazombolaga na mbele yo tambe tata yoka nazombolaga na mbele yo na mbele yo tata nazombolaga na mbele yo tata nazombolaga.
Kwa maombezi ya Mtakatifu Antonia wa Padua, tunaombea vidato vyote vya mtihani na wanafunzi wote wa shule ya sekondari ya Kibosho. Ee Bwana.
Twakuomba Baba Mungu wetu we, utusikie. Twakuomba Baba Mungu wetu we, utusikie, utusikie Baba Mungu wetu we, utusikie Baba Mungu wetu we.
Kwa ulinzi wa malaika wakuu, watulinde siku zote za maisha yetu katika hatari zote za mwili na roho. Ee Bwana.